Nyakati za mateso. Nyakati hizi zaweza kuwa za mawio au machweo, na kila maisha ni simulizi. Aliye hai atabeba simulizi hai, aliye mfu atabeba simulizi mfu. Zote ni nyakati katika maisha.
Majaribu. Vipi? Kuna nini? Poa. Nastuana saizi usiku mno. Ah. Ba. Nikaja kuna nini? Majaribu. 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 Yaani mimi nikafikiri wakati huu ndugu yangu upo shamba. Kumbe upo nje umekaa tu.
Najaribu kuifikiria ile ndoto.
Majaribu. Ndoto ni sehemu tu ya maisha ya binadamu. Na ukianza kuzifikiria hizo ndoto, huwezi kufanya mambo yako Majaribu. Hebu chukua jembe bwana, twende shamba.
Kinoge, sio ndoto ya kawaida unajua. Ni ndoto ya ajabu sana.
Unataka kuniambia hiyo ndoto leo asubuhi imekutokea kweli? Chukua jembe bwana, twende shamba.
Sawa. Tangulia, nakuja.
Asante mama, mimi nashukuru sana kwa kulipokea ombi langu na naamini utalifanyia kazi kwa wakati.
Yaani hilo baba limeisha.
Yaani limeisha, ondoa hofu kabisa. Yaani mimi namfikishia tu taarifa mwanangu. Yaani najua mwanangu naamini hatokataa. Yaani hatokataa.
Sawa mama, mimi nashukuru na ndio maana nimejiamini, nimekuja kwako moja kwa moja. Ninaamini jambo langu utalifanyia kazi kwa wakati na nakuhakikishia sitakuangusha. Yaani mimi niko tayari hata sasa kuweza kuja kutoa posa ili nimpate binti yako.
Sawa baba. Usiwe na haraka babangu. Yaani hilo ondoa hofu. Yaani mimi nitakaa naye chini, nitamfikishia ujumbe, najua mwanangu watu nikatalia, nitakugia majibu ndani ya siku mbili hizi.
Sawa mamangu, basi nikuache kwa sababu ni kipindi cha kwenda shamba hiki, nikuache tu wa shamba. Mimi naona tutaonana wakati mwingine.
Sawa babangu. Yaani usijali na majibu hayachelewi baba.
Haya, asante sana. Haya, haina shida mama.
Haya baba.
Haya, natamani kushika mkono ila mkwe ashike mkono bwana.
Haya baba, usijali, karibu.
Haya mama, asante sana, siku nyingine.
Haya baba.
Haya, nashukuru.
Zuena mwenyewe huyo.
Niambie Kinoge.
Yaani sasa unataba vishavu nini mtoto wewe?
Umeanza na wewe.
Ah, kweli bana. Ah, niambie.
Safi.
Yaani wewe mtoto wewe. Lakini jamani, sasa unang'ara nakwambia mtoto mashavu nini?
Wewe naye umeanza mambo yako. Vipi Majaribu yupo?
Ni tukuna ndo habari zako kila siku Majaribu, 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 Majaribu. Wewe uniulize na mimi hata siku moja.
Mbona kuuliziaga?
Ah, bana wewe acha utani bana. Majaribu bwana yupo pale nyumbani leo hajisikii vizuri. Kabaki nyumbani, mimi kutoka shamba hivi ndo najirudisha. Unajua shughuli za kijijini hapa. Ndo najirudisha.
Haya basi msalimie.
Wewe naye Majaribu kila siku msalimie, msalimie sina mimi.
Kinoge bwana Kinoge.
Wewe. Ah, Majaribu. Yaani leo huwezi kuamini. Nimekutana Zuena hapo kwa mzee Ngangaa. Majaribu.
Yaani leo ndo nimeamini yule msanii aliyesema kikulacho kinguoni mwako alitazama mbali sana. Yaani nilikuchukulia kama ndugu yangu, nilikuchukulia zaidi ya ndugu niliyezaliwa naye tumbo moja, nilikuchukulia zaidi ya ndugu aliyezaliwa na mama yangu au baba yangu. Nilikufanya kuwa mtu wa thamani sana katika maisha yangu, nilikufanya kuwa damu yangu. Nilifanya vitu vingi sana Kinoge kwa ajili yako, lakini kumbe yote kwako ni bure. Lakini kumbe yote kwako ni bure Kinoge. Yaani siku zote wakati nahangaika, nateseka, nashindwa kula, nashindwa, nakosa amani kabisa katika maisha yangu, kumbe wewe unanitazama tu afu unanicheka kimoyomoyo kwamba hili pumbavu kweli hili, kwamba hili jinga kweli hili. Kumbe unatambua kitu ambacho unakifanya
Majaribu. Mbona umeweka katika mafumbo? Mimi nimefanya nini? Kuna kitu gani ambacho nilichokukosea wewe?
Kinoge. Kwa hiyo kumbe hii ndo shukrani yako. Licha ya kukupambania kote Kinoge, haya ndo malipo yako Kinoge. Kumbe wewe upo kwa ajili ya kuangamiza maisha yangu. Kumbe wewe upo kwa ajili ya kunitokomeza. Upo kwa ajili ya mimi nipotee kabisa katika ulimwengu.
Majaribu. Hivi upo sawa kweli? Maana sikuelewi.
Unaelewa ninachokizungumza? Unatambua nazungumza nini? Yaani kwa hiyo ulikuwa unanichukuliaje kipindi chote hiki? Unanichukulia mimi mpumbavu sana eh? Yaani unashindwa kufanya vitu vya msingi kwa ajili ya maendeleo, lakini upo kwa ajili ya kuniangamiza mimi.
Mimi nikuangamize wewe?
Kinoge, wewe ni mchawi.
Mimi
Mchawi?
Majaribu.
Yes.
Mimi mchawi?
Ndio.
Kuti Timamu kweli Majaliwa?
Na akili zangu timamu. Na nimefanya uchunguzi wa kutosha, nimegundua wewe ndio mtu hatari katika maisha yangu.
Nimeamini. Akuzae, akwambii toka.
Hivi hawa binadamu wana matatizo gani? Yaani mtu unafanya kila kitu, unajitolea kwa ajili yake, lakini mwisho wa siku hii ndo fadhila yake. Kweli dunia ni uwanja wa vita. Kila mtu anacheza anavyoweza yeye. Ndugu zangu, mimi hapa leo kuna jambo limenileta.
Jambo gani kakaangu?
Na mpaka nafanya maamuzi ya kuja kwenu ni kwamba nimegundua ni tatizo kwa upande wangu. Kwa sababu mara ya kwanza ilipotokea nilidhani kuwa ni sehemu tu katika maisha ya mwanadamu. Na hata ilivyojitokeza mara ya pili nilidhani kuwa ni hivyo hivyo. Lakini cha ajabu iliendelea kujitokeza mara kwa mara. Hiyo ndo sababu iliyopelekea mimi kugundua kwamba ni tatizo kwa upande wangu.
Hebu jitahidi kutuweka wazi basi, tambua shemeji. Shemeji, kuna usemi wanasema mficha maradhi kifo umuumbua. Hebu tuweke wazi si ndugu zako, labda tuweze tukapata msaada wa kukusaidia wewe.
Dada,
Nakusikia kaka.
unajua kwamba mimi katika kijiji hiki sina ndugu mwingine zaidi yako.
Nalijua kakaangu.
Ndo sababu nimekuja kwako. Kama ningekuwa na ndugu mwingine huenda ningeenda huko kwenda kuomba msaada, lakini nimekuja kwako kwa sababu natambua sina ndugu mwingine zaidi yako wewe.
Ndio tuambie tujue shida nini kaka.
Kwa sababu haiwezekani mimi. Kwa nini nikawa mimi? Kwa nini asingekuwa mtu mwingine? Eh? Mimi silali usiku. Napata shida, naota mandoto ya ajabu ajabu. Dada, mimi naota nakula nyama za watu.
Nyama za watu?
Ndio. Mimi naota nazikwa. Alafu sio mara moja, sio mara mbili. Hiyo hali inajirudia rudia mara kwa mara. Mimi naota hivyo. Ndo sababu iliyonifanya mimi nikaja hapa kwenu leo. Nyinyi muangalie namna gani mnaweza kunisaidia mimi.
Hebu shemeji, hebu acha kujipa pressure bwana. Mimi kama unaanza kijua labda mtu labda si kitu gani kilichomkumba. Ndoto. Ni kitu cha kawaida sana shemeji. Pia amini kwamba ndoto imeumbwa kwa niaba ya binadamu. Ndoto yajumbwa kwa niaba ya mnyama. Mimi nisha kuota meji na paa angani. Lakini naamka asubuhi pale pale nilipokuwepo. Kitu cha kawaida. Hebu jitoe na hofu ya muundo huo. Hebu simama kwenye mstari uliokuwa sahihi. Kwa kitu umekiona shemeji. Na ndio maana wewe una kila mara kinakutokea, ndio maana kuna hofu ya ndoto. Ila chukulia kawaida. Kitu ni simple sana. Jitahidi kufanya hivyo shemeji. Ambapo kwa hizo ndoto unazoziota ndio itakuwa suluhisho la tatizo lako.
Shemeji, narudia tena. Hapo awali nilipoota kwa mara ya kwanza niliona kwamba ni sehemu tu katika maisha ya mwanadamu. Na hata nilipoota kwa mara ya pili bado nikaona ni hivyo hivyo. Lakini cha ajabu ni vitu ambavyo vinajirudia kila siku. Na kwa nini nisiote niko na mtoto nacheza kawaida?
Kwa nini nisiote niko na jamaa zangu kijiweni, labda tunapiga story kawaida? Kwa nini niote nalishwa nyama za watu?
Kwa hiyo unaamini ni ushirikina kaka?
Kwa mtazamo mtu lazima afikirie hilo.
Jamani, hivi mnanielewa? Lakini nataka mniambie mnawezaje kunisaidia. Kama hamwezi kunisaidia, basi mimi niondoke.
Usiseme hivyo. Kilichokuwepo kikubwa, hebu jitahidi kumrudia Muumba wako. Jitahidi uende msikitini, jitahidi uende kanisani. Jitahidi hata unapolala pia, kabla hujalala mkumbuke Mungu wako. Pia unapotoka asubuhi, mkumbuke Mungu. Kazi yote unaifanya, hebu jitahidi kumuongoza Mungu wako. Na tatizo dogo sana na pia atalimaliza. Mungu amemwacha muda mrefu meji.
Kwa hiyo shemeji, unaamini kwamba hilo ndo suluhisho?
Mimi naamini hilo. Kwa hiyo ndoto zote. Tamaliza kila kitu. Jitahidi kufanya hivyo.
Zuena mwanangu.
Abe shangazi.
Unajua mwanangu una bahati sana hapa kijijini. Na nyota yako inang'aa sana mwanangu. Najua umekataa kwa watu wengi sana. Ila safari najua huwezi kuniangusha. Kuna kijana kaja hapa. Anataka kuoe. Na huyo kijana ana hela sana hapa kijijini. Nahisi unamfahamu yule kijana Sudi. Yaani ana hela, ana maduka, ana mashine, ana nyumba za kutosha. Yaani nakuomba mwanangu. Nakuomba umkubalie yule kijana. Angalau tuepukane na haya maisha. Nimechoka mishangazi yako kulima jembe la mkono kila siku. Na kula vyakula ambavyo havieleweki na mwenyewe unaona. Kila siku kwenye mashamba watu kwenda kuomba mboga. Mara tusimangwe na kuomba mwanangu Zuena. Yaani najua safari huwezi kuniangusha.
Shangazi, siwezi kubadilisha msimamo wangu. Tangu mwanzo nilishakwambia nikitaka kuolewa nitakwambia na nani anayetaka kunioa. Siwezi kukurupuka mi kuolewa kama mzigo au kama mbuzi. Siwezi, sipo tayari.
Shangazi, usiseme hivyo. Yaani usiseme hivyo. Unajua bahati haiji mara mbili mwanangu. Wasichana wengi sana wanampenda yule mvulana. Lakini kazunguka hapa kijijini kakuona wewe mwanangu. Hivi kwa nini unanitia aibu? Wamekuja wangapi hapo mwakatalia? Mimi nikajua wale labda unakataa kwa sababu hawana chochote. Lakini huyu kaja ana hela zake mwanangu. Angalia maisha tunayoishi hapa nyumbani. Tunapolala kwenye hapaeleweki mwanangu. Tunachokula hakieleweki mwanangu. Mpaka tukalime miraba ndio tujue kula. Kwa nini mwanangu unanifanyia hivyo?
Shangazi, nishasema siwezi kukubali. Nishakwambia sitaki. Rafiki yangu, yani nimekuita hapa kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani Zuena?
Kuhusu huyu shangazi, yani mwenzio hata simuelewi.
Kakufanya nini?
Kila siku kuniletea wanaume, kila siku kuniletea wanaume, anasema anataka wanioe.
Sasa wewe umemjibu nini shangazi yako?
Nimemwambia sipo tayari. Kuna mtu nampenda.
Nani huyo unayempenda shoga yangu?
Majaribu.
Umeshakaa mkaongea?
Hapana. Nahisi kama ataniona mtu wa ajabu.
Hapana shoga yangu. Sio kitu cha ajabu kumwambia mwanaume unampenda. Kwa dunia ya sasa ni kitu chepesi tu kumwambia mwanaume unampenda na mwanaume akakuelewa. Sasa kwa hiyo unavyozidi kukaa utakuta mwana si wako.
Nashukuru sana shoga yangu kwa ushauri wako, maana nilikuwa nahofia, si unajua tena. Maana nilikuwa nahofia, si unajua sisi wanawake ukimwambia mtu ndio hivyo tena.
Hamna shoga yangu.
Nashukuru sana.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Asante.
Karibu.
Blaza, kuna vitu vingi vya kukosea hapa duniani, lakini kuna vitu hivi vitatu usije ukavikosea.
Vitu gani?
Usije ukakosea kuoa, usije kukosea kufeli maisha, usije kukosea kumsahau Mungu wako. Usifikirie sana, usiruhusu akili yako ikazidiwa na moyo.
Si ndo wachawi wenyewe hao? We mwanga tu bwana.
Majaribu, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Hii dunia utapambana na mengi sana. Hata hivyo Majaribu, wewe upo tu mwenyewe mwenyewe. Labda ungekuwa na msaidizi yasingekukuta hayo.
Msaidizi wa aina gani? Si nilikuwa naye Kinoge? Eh? Mtu ambaye nilimwamini, nikamuonyesha kila kitu changu, mtu ambaye nilimfanya zaidi ya ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku hizi ndo fadhila zake. Mwisho wa siku yeye ndo amekuwa mtu wa kuniangamiza mimi. Eh? Msaada gani ama nahitaji mtu gani tena wa kunisaidia mimi?
Sijamaanisha hivyo Majaribu. Hata Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu akaona si vema Adamu awe peke yake, akampatia na Hawa.
Unamaanisha nini?
Nakupenda. Nakupenda sana Majaribu.
Zuena, kwanza niseme asante. Asante kwa kunipenda. Nashukuru sana. Maana sio kila mtu amepata nafasi ya kupendwa. Kuna watu wengine wanalilia kupendwa, hawajapata hiyo bahati. Kwa upande wangu niseme asante. Asante sana. Lakini kama nitakujibu kwa sasa kwamba nakupenda pia ama sikupendi na sipo tayari, huenda nikawa sikutendei haki. Naweza nikajibu ndio, lakini kumbe nikawa nimekurupuka. Naweza nikajibu hapana, lakini kumbe ikawa sio wakati sahihi wa mimi kukupatia wewe majibu, kulingana na yale ambayo yananizonga, kulingana na yale ambayo yananiandama. Kwa hiyo mimi nimekuelewa, lakini naomba unipatie muda. Naomba unipe muda wa kumaliza haya matatizo yangu. Naomba unipe muda wa kutafuta njia itakayonisaidia mimi kumaliza hizi changamoto zangu. Lakini pia naomba uendelee kuwa na mimi katika kipindi hiki kigumu. Usinitenge. Naomba nipatie muda. Nakuelewa sana Zuena.
Hivi wewe unanitafuta kitu gani mimi? Eh? Kuna kitu gani ambacho wewe unakihitaji kutoka kwangu? Labda huenda kuna pesa uliniazima mimi nikashindwa kurudishia, niambie ili nirudishe. Na kuuliza wewe, kama kuna pesa ambayo uliwahi kuniazima mimi nikashindwa kurudishia, ndio maana unanifanyia hayo, niambie nikurudishie pesa yako. Wewe mbona kama una kisasi na mimi, kama kuna kisasi chochote na mimi niambie, kwa sababu unachokijua mimi hata katika filamu hizi au movie visasi vinakuwa vina sababu, yani kwamba mtu aliwahi kufanya kitu fulani kwa mtu fulani. Sasa labda huenda mimi kuna kitu katika ukoo wetu, huenda koo yangu mimi iliwahi kufanya kitu katika koo yako, niambie. Kwa mimi naongea, wewe unaondoka. Sasa nakwambia hivi, nitakuja kukufanya kitu ambacho kitaitikisa dunia zaidi ya Ukraine na Urusi. Nakwambia hivi.
Shoga zangu na afadhali sana nilivyowaona. Yaani hapa na ubuyu hatari.
Ubuyu upi huo?
Eti Zuena anataka kuolewa na Majaribu.
Majaribu huyu huyu.
Majaribu huyu mnamjua nyie.
Mbona haendani?
Nyie mnataka aendanaje jamani? Nyie mabinti wa Mbeya yani mmekaa bombani kazi kulalia wenzenu.
Tulikuuliza.
Hata kama mjaniuliza.
Yapi ya kutuma uonge hapa?
Ndio nishaleta mimi ndo usubi hapa kijijini.
Kama usubi tukusaidie lipi japo?
Mtajua nyie, mimi ndio nishaongea.
Hatujakuuliza dada.
Ndio hivyo nishagea umbea.
Ah, hatujakuuliza. Kama umbea yako umekwama.
Mtajua nyie, mimi ndio huyo nasema.
Nenda dada, kwani uliitwa?
Na ndio maana uolewi. Utabaki hivyo hivyo.
Ah, shoga yangu makubwa. Kwani kaulizwa?
Hata tujamuuliza.
Achana naye huyo. Tuendelee na kazi zetu. Tuendelee.
Habari yako Siwa?
Safi, mambo vipi mdogo wangu?
Hivi unachukuaje matatizo ya ndugu yako?
Kivipi?
Ina maana wewe uelewi ndugu yako alivyo sasa hivi alivyokuwepo, mbona hatamaniki kabisa? Chizi si chizi, yani hatamaniki. Pambana ndugu yangu, msaidie ndugu yako. Undugu hazina, mpambanie ndugu yako, utampoteza yule. Oho, we haya.
Majaribu. Vipi kakaangu?
Karibuni.
Sisi tushakaribia.
Kimewaleta nini nyumbani kwangu?
Kuna taarifa tumeipata na wewe jirani yangu pale nyumbani kwamba una matatizo. Imetulazimu tuje tukusikilize au tujue nini kinachoendelea juu ya matatizo yako.
Aha. Kwa hiyo mmepata suluhisho?
Kwa mtazamo wangu na fikra zangu, suluhisho tumelipata endapo kama tutakuwa umetendea kazi.
Safi. Nisaidieni.
Ombi langu kubwa kwako na msaada wangu kubwa kwako ni kumrudia Muumba wako au kumrudia Mungu wako ambaye ndiye anaweza kutatua hizo tatizo uko nalo wewe.
Dada, unaamini anachozungumza shemeji?
Ni kweli mdogo wangu. Sikilize shemeji yako, ushauri uliokuja nao ni mzuri.
Dada, mimi naamini kwa sababu wewe sio dada wa kuzaliwa na mimi. Laiti kama ungekuwa dada wa kuzaliwa na mimi, basi ungeweza kunisaidia.
Shemeji, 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 nakuomba mimi. Unaongea maneno makali sana kwa ndugu yako. Hivi juu sasa ngapi? Muda umeenda. Lakini tumediriki kutoka nyumbani kwetu kuja kwako wewe. Kwa jinsi gani tulivyo na upendo na wewe. Somo letu kae sawa kwa hayo matatizo ambayo ulikuwa nayo. Tulikuwa tunaongea au sahihi shemeji?
Nataka nikwambie hivi. Tokea ile mara ya kwanza uliponishauri masuala ya Mungu, nilianza kulifanyia kazi mara moja. Nilianza kufanya maombi mfululizo. Nilifanya ibada hata nyakati za usiku. Nilikosa hata usingizi kuzungumza na huyo Mungu. Lakini hakuna majibu alionipatia. Sawa. Sasa leo hii unaanzaje kuniambia tena niombe? Yaani unarudia yale yale ya nyuma. Ndio maana nikasema mmekosa suluhisho.
Sawa, tulikuelekeza. Lakini kikubwa zaidi naamini shemeji hujakifanyia kazi. Kikubwa zaidi na mimi hujakifanyia kazi. Na shida yako bwana shemeji uliokuwa nayo wewe ni mchapakazi sana. Lakini wewe umkumbuki Mungu. Umetoka umeingia. Yaani maisha yako kama mbwa. Asikuwa na makazi, hata ulaje kama mbwa asikuwa na makazi. Mbwa alala hapa akipigwa na mvua. Atoa atajikunguta, kesho najenga nyumba kwangu. Afu sijenge.
Huna hakika na unachokizungumza. Mimi nimeshaomba sana ninavyokuambia, lakini mabadiliko hakuna.
Shemeji, acha paniki
Ndoto ni zile zile na bado naendelea kumuota mtu yule yule.
kwamba unazidi kuota na unamwona mtu ni yule yule, maana unavyoamini kwenye taswira yako kwamba wewe unalogwa au unachukua mtindo wa ajabu. Ndio maana yake.
Kaka Majaribu,
Mke wangu. Imeshuka ngumu hii. Naomba tu nyumbani tukajadiliane jinsi ya kufanya tena siku nyingine.
Kaka, sasa hivi utatumia mfumo gani wa kumsaidia Majaribu kwenye tatizo linalomkumba?
Nitatumia mfumo wa kinabii.
Kivipi? Mbona hukuniambia kabla?
Huu ni mfumo maalum unaotumia mafumbo kumwacha mtu katika maswali kama ilivyo Bible.
Kwa nini usimweke wazi ili ajue?
Kwa sababu imani yake imempotea. Imani ya kishirikina imemtawala. Anaamini kisicho cha kweli katika maisha halisia. Mdogo wangu, usiishi katika maisha ya kufikirika. Ishi katika maisha ya kweli. Sikia mdogo wangu, naona saizi muda umeenda.
karibu shoga yangu.
Asante. Yaani shogangu, kila siku mimi ndo niona kuja nyumbani kwako, wewe hata kuja nyumbani hapana.
Hamna shoga yangu, mambo mengi, si unajua msimu wa shamba huu. Hata hivyo nilikuwa nataka nije huko huko kwako, nashukuru tu umewahi kufika. Na shida kweli rafiki yangu.
Shida gani hiyo?
Si unamjua yule kakaangu Majaribu?
Eh, namfahamu.
Yaani kakaangu ana matatizo rafiki yangu. Usiku halali, anaota ndoto za ajabu, mara analishwa nyama. Yaani mara anazikwa. Yaani ni ovyo ovyo kabisa. Yaani nimetafakari cha kufanya nimeshindwa. Watu wenyewe hatuna baba, hatuna mama. Naomba unishauri rafiki yangu.
Kwani shemeji yupo?
Hayupo.
Hayupo. Aha. Ili tatizo ulivyo, kwa jinsi ulivyonielekeza, inaonekana yani kama kuna ushirikina, uchawi ndani yake, hivyo basi linaweza kutatulika kwa mganga. Eh, mganga.
Kwani shoga yangu kuna mganga yote unayemjua?
Eh, sasa maisha sasa hivi nitakaa hivi hivi bila kuwafahamu waganga?
Ushauri mzuri, ila sasa tatizo ni mume wangu ni mtu wa imani sana. Sidhani kama nikimfikishia jambo hili anaweza akakubali.
Ndio unatakiwa ukamshawishi ili uweze kumsaidia ndugu yako.
Ngoja nitajaribu kuongea naye nimsikie anasemaje, maana ninavyomjua yule. Sidhani.
Sawa, ndio ufanye hivyo.
Sawa, nashukuru rafiki yangu kwa ushauri wako.
Uliniacha njia ya panda. Sikuelewa ni kwa nini ulikuja wakati ule.
Na hii ndo sababu iliyonifanya nikutafute leo. Naomba nifundishe jinsi ya kukikataa kinachonisumbua.
Nafsi ni kitu kidogo sana. Nafsi ni kitu kilichojificha. Mambo mengi hutokea, lakini tunausingizia moyo. Andaa nafsi na fikra. Fikra husimamiwa na akili. Unapozungumzia akili, unazungumzia ubongo. Ubongo ndio chanzo cha ndoto. Jitahidi kuikataa ndoto kwa kumshirikisha Mungu pekee.
Sasa mbona Mungu nimeshamuomba sana?
Tatizo huna imani.
Kaka. Kaka. Ha? Sasa umekuja kufanya nini? Unanipa mafumbo mafumbo tu, kwani mimi nabii? Ndio nyinyi wote wachawi nyinyi.
Hiyo ndio sababu ya kuambiwa huna imani.
Wewe nani?
Mimi nafsi yako.
Nafsi? Unataka nini?
Nahitaji ushinde nafsi chafu ya kuamini ushirikina.
Hebu toka bwana, toka. Wote nyinyi ndo wale wale. Mmeshindwa kunisaidia, mnaongea upumbavu pumbavu. Toka. Mnanivuruga tu. Sioni nani wa kunisaidia.
Karibuni. Karibuni, karibuni.
Asante.
Zungumza kile kinachokusumbua humu. Zungumza kwa moyoni mwako, nini kinachokusumbua humu? Nimewaelewa. Uko na matatizo makubwa sana kijana. Matatizo yanayokusumbua ni makubwa sana kijana.
Tawile mganga.
Usiku unashindwa kulala, si ndio?
Ni kweli.
Na kuna muda ukilala unaota ndoto za ajabu ajabu, si ndio? Unaota unakufa. Unaota unazikwa. Unaota unakula nyama za watu.
Tawile.
Uongo.
Tawile.
Matatizo hayo yote nimeshayajua. Na matatizo hayo yamesababishwa na mamako mzazi.
Kivipi?
Mamako mzazi kabla hajafariki alikuwa anasumbuliwa sana kwenye ndoa yake. Matatizo mengi alimkuta kwenye ndoa yake. Na yoyote, matatizo yote yalisababishwa kwa sababu alikuwa hazai. Baba yako wewe, na maanisha ndio bwana yake yeye, alimwambia asipozaa mwaka huu wa mwisho atamfukuza. Mama yako alihangaika. Alihangaika juu chini. Alienda kwa kila watu. Alifuata kila analoambiwa na watu ili mradi apate mtoto. Lakini mwisho wa siku mama yako alienda kwa mganga. Na kufika kwa mganga, mganga alimpa masharti mawili. Sharti la kwanza alopewa mama yako ni kwamba aishi na mganga ili aweze kupata mtoto. Hilo sharti la pili aliambiwa atakapoishi tu na mganga baada ya kupata mimba, atakapojifungua mtoto, mtoto atakapokaa kila baada ya mwaka mmoja itabidi arudi kwa mganga kwa ajili ya kupata kutoa kafara. Tunaelewana? Lakini pia mama yako aliweza kufanya hivyo ndani ya miaka 7. Mama yako alifariki wewe ukiwa na miaka 7. Ulipofika kuanzia mwaka wako wa 8 ilishindwa kutoka kafara kwa sababu hakuna mtu wa kukupa kafara. Hakuna mtu yeyote wa kutoa kafara na hakuna mtu yeyote alikuwa anaijua siri ile. Na mama yako alipofariki, yule mganga alivyokuwa anakaa kafara haitoki, akaamua kufanya matatizo yote, alikuwa anakufanyia matatizo yote ili wewe uweze kurudi kwake. Na kwa sababu ulikuwa hujui chochote, ilibakisha wiki 2 uweze kupoteza uhai wako.
Lakini pia mumshukuru sana huyu aliyewaleta, na pia mumshukuru sana Mungu aliyewashauri kufika hapa.
Lakini sasa kwenye hayo matatizo, kwa nini nimuone rafiki yangu wa karibu? Yaani kila hiyo ndoto mbaya rafiki yangu namuona akishiriki kwenye hayo matatizo. Ni kwa nini namuona yeye?
Haya matatizo yote yanatokea kwa sababu ya huyo mganga, kwa sababu ya hao wachawi ambao wanawinda kafara yako wewe. Wanaamua kufanya mambo, kila mambo waweze kukufanyia wewe, wanakuletea picha ya mtu wako wa karibu. Ukilala usiku unamwona rafiki yako wa karibu anakufanyia matatizo yote. Na kuna muda unaweza ukastuka usiku usimwone wewe rafiki yako, ukajua labda yeye ndio anayekutoka na kukufanyia matatizo yote. Lakini rafiki yako hakuwa mtu mbaya kwako na hakuwahi kukufanyia kibaya chochote kile. Lakini kwa sababu umefika hapa, naahidi utatoka ukiwa salama endapo tu utakapozingatia hayo nitakwambia. Sawa?
Tawile.
Bedui kaja kajana kilio alichokikuta Somali yake. Bedui kaja kajana kilio alichokikuta Somali yake. Kamata hii. Kamata na mikono miwili. Hiyo dawa hakikisha usiifungue. Hiyo dawa hakikisha sione mtu yoyote zaidi ya nyie mliokuwa mmeiona. Hiyo dawa nenda kaiweke kwenye mchagamio wako. Namaanisha pale unapolalia, pale unapoegamia kichwa chako, hiyo dawa iweke chini. Tunaelewana?
Tawile.
Utalalia pale ndani ya siku tatu. Na siku ya tatu itakapofika usiku, inatakiwa urudi hapo kwa ajili ya kufanya tambiko la mwisho. Yaani inamaanisha tutoe kafara kwa niaba ya kukusawazisha wewe. Tunaelewana?
Tawile.
Kwa ajili ya kukusafisha damu yako ili asikukumbe tena hayo matatizo yanayokukumba. Sawa sawa?
Tawile.
Dada, tumeelewana?
Nimekuelewa mganga.
Naomba uyazingatie hayo. Naomba mkumbushane ili msiweze kukosea. Sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana. Tunashukuru kwa msaada wako.
Ndio. Lakini pia kuna dawa nyingine itabidi nikupatie. Hii dawa kila unapofika usiku mida ya saa 2 unakoroga uji, unaweka kwenye uji unakunywa, na nyingine unaenda kuweka kwenye maji unaogea. Utakapofanya hivyo ndani ya hizo siku tatu, ukija hapa tunamalizia shida yote na hautakukumba matatizo tena.
Tawile.
Tumeelewana?
Nashukuru sana.
Unaweza ukaenda. Lakini usisahau, inapofika siku ya tatu ufike hapa. Ukipuuzia kitakachokikuta usirudi tena. Tumeelewana?
Tawile.
Unaweza ukaenda. Wakuu, mizimu yote ya kina Chipalo namleta leo hapa kijana wenu. Naombeni mumpokee, na muombeni msikie. Kijana wenu ana matatizo mazito. Nimemleta leo hii hapa. Naombeni mumsikilize, naombeni mumtatulie matatizo yake yote. Kijana wenu anateseka halali, anapata shida, anapata tabu. Kila mtu kwake anamuona mbaya, anaota ndoto za ajabu ajabu, analishwa nyama usiku, anaota anazikwa.
Kijana wenu ampata matatizo mengi. Wakuu wakina Chipalo, mizimu yote, naombeni mumsikilize kijana huyu. Tumekuja leo hii mbele hapa kumalizia tambiko lake la mwisho. Tunaombeni mumpokee, na tunamwaga damu hii kwa ajili ya kafara yenu. Tunaombeni mumpokee. Sema hayo mizimu ya kina Chipalo, na imani mmenisikia. Nashukuru na imani tambiko langu mmelipokea, na imani tambiko langu mmelisikia. Mizimu ya kina Chipalo, nimeleta leo yai hili. Kabla halijakuwa kiumbe lilianza kuwa yai. Ili yai ndilo lilishikilia mizizi yote ya kiumbe huyu. Matatizo yangu yote, matatizo yao yote, matatizo ya kila mwanakijiji, matatizo ya kila mwananchi ambayo yanamsakama huyu kijana hapa aliyekuwepo mbele yetu, tumeyahifadhi katika yai hili. Leo hii tumekuja kulileta kwenu mizimu. Tunaombeni mlipokee yai hili ili muweze kumsamehe kijana huyu, aweze kuondolewa na hizi ndoto ambazo anazoota kila siku. Kama nyosha mikono juu, zungumza maneno ambayo hutaki yakutokee kwa sauti, mizimu ipate kukusikia.
Kuanzia leo nitakapokuwa nimevunja yai hili, basi naomba ndoto zote za ajabu ziniondoke. Naomba ndoto zote za ajabu zisinijie. Kama nitaota basi niote ndoto iliyokuwa njema katika maisha yangu, lakini sio ndoto ya kunitisha, ndoto ya kunionyesha kama vile niko sehemu mbaya, yani nipo kuzimu, ndoto ya kuonyesha kwamba kama sio binadamu niliyekuwa hai. Naomba kuanzia leo nitakapokuwa nimevunja yai hili, basi iwe mwisho mimi kuota ndoto za ajabu ajabu.
Simama, tugeuke huko, tuzungumze tena.
Wakati nitakapokuwa nimevunja yai hili, basi kuanzia leo iwe mwisho mimi kuota ndoto za ajabu ajabu. Ndoto za kuota kwamba mimi nimekufa iwe mwisho. Ndoto za kuota kwamba mimi nalishwa vyakula ambavyo hawawezi kula binadamu wengine wa kawaida iwe mwisho. Pindi nitakapokuwa nimevunja tu yai hili, basi na mimi iwe mwisho kuota ndoto za ajabu ajabu.
Kamata haya, nena maneno yako yote. Mizimu ya kina Chipalo, na imani mmemsikia kijana huyu, na imani mmeshamsikia matatizo yake yote yanayomsibu, na imani kuanzia leo hii matatizo yake yote yatakuwa yamekwisha. Nyie ndio mliomfanya awe hivi, na nyie ndio mtakayemrudisha katika hali yake.
Shemeji, kwanza kabisa nitangulize shukrani. Niseme asanteni sana kwa kipindi chote ambacho mmekuwa na mimi, kwa kipindi ambacho nimekuwa na matatizo, lakini mliweza kusimama na mimi. Shemeji, uliweza kukaa nyuma ya dada yangu, yani uliweza kukaa upande wa dada yangu Ukihakikisha kwamba unanisaidia mimi kuondokana na matatizo yale ambayo nilikuwa niko nayo. Niseme kwamba matatizo yameniisha. Saa hii sioti kabisa tena zile ndoto ambazo nilikuwa naziota awali. Sioti. Naamini ushauri wenu ni sehemu katika msaada wangu. Naamini mtu anapoumwa anakuwa anatafuta dawa tofauti tofauti ili iweze kumsaidia katika maisha yake ama katika ugonjwa wake. Kwa hivyo moja kati ya dawa ambazo zimenisaidia kupona matatizo niliyokuwa nayo ni ushauri wenu wa mimi kusimama na Mungu. Umenisaidia sana. Asanteni sana. Lakini pia ndio maana nikasema awali kwamba mgonjwa anapokuwa anaumwa anatafuta dawa tofauti tofauti. Kuna mtu anaitwa Don, wanamuita Donat. Huyu jamaa huyu mwanzoni wakati anakuja katika maisha yangu nilimchukulia ni wale wale tu, lakini baadaye nilipokuja nikakaa na kutafakari nikagundua ni msaada mkubwa sana. Mmoja katika watu pia ambao wamefanya mimi kurudi katika hali yangu. Kwa hivyo nimshukuru pia kwa nafasi yake. Naye pia alikuwa anasimama kwa upande wake akiamini kile ambacho nilikuwa nakifikiria mimi ni tofauti na uhalisia ulivyo. Kwa nikushukuru sana shemeji yangu. Pia nikushukuru dada kwa ushauri wenu. Ushauri wenu ni sehemu katika maisha yangu. Asanteni sana.
Tatizo lako shemeji ni mtata sana. Hata siku tunaongea unasikia wewe unataka kunipiga. Hii pia nashukuru Mungu sasa uko safi, unacheka tofauti na mwanzo.
Mimi nashukuru kakaangu kwa hilo. Nashukuru Mungu kama uko salama umerudi katika hali yako, maana ulishaanza kupotea kakaangu, ulikuwa sio Majaribu ninayekujua. Ila kakaangu sasa uoe, maana haya matatizo mengine yanakuta kwa sababu hauna mke.
Kweli shemeji, la muhimu sana hilo. Hata mimi nilikuwa niligusia hilo. Asingeingia dada yako hapo.
Dada wao umeongea yote lakini ulipo huko ulipogusa huko.
Shida nini?
Shemeji, kutunza mtoto wa watu sio simple kama unavyofikiria. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nimewaelewa. Kama mtoto wa kiume na umri unakwenda, suni tu nitawakaribisha katika ndoa yangu.
Hiyo ndio la muhimu ya shemeji.
Hilo ndio neno liacha. Tafurahi kaka, fanya hivyo.
Shida iko wapi sasa?
Tayari mtu yupo. Nafikiria sijui tuanzie wapi. Lakini mwisho wa siku lazima tufike mwafaka. Yaani lazima tufike kwenye sababu iliyonifanya mimi nikafika hapa muda huu. Kinoge, ukweli ni kwamba nimekukosea sana. Ukweli ni kwamba mimi ni mkosefu. Najua nimekuumiza sana. Najua umeteseka sana kwa ajili yangu. Nimekuchafua sana. Nimeongea sana maneno ya ovyo. Nimekufokea, nimekukaripia. Kwa ufupi nimekuumiza sana. Lakini mwisho wa siku kumbe mambo ni tofauti kabisa na nilivyokuwa nafikiria mimi. Ukweli ni kwamba ilikuwepo sababu nyingine ambayo ilikuwa inapelekea mimi kuota ndoto za ajabu. Nimegundua na tayari nimeshapata tiba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa niko sawa. Nisamehe sana.
Toka mwanzo nilikuwa nafahamu kwamba Majaribu, wewe sio yule ambaye nilikuwa namfikiria mimi. Kila usiku panapokucha nilikuwa najitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu urudi katika hali yako. Na mimi nashukuru leo kweli Mwenyezi Mungu ameitikia maombi yangu. Leo uko poa kabisa rafiki yangu. Yule Majaribu ambaye namjua mimi ni huyu hapa saizi ninayemwona hapa mbele yangu.
Na pia wewe Majaribu ni mtu ambaye muungwana sana. Umefahamu ni nini ulichonikosea mimi, ndio maana leo upo hapa. Nashukuru kwa kutambua hilo ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu, tena zaidi ya ndugu. Umenifundisha mengi sana, mengi sana. Hapa kijijini tuseme sina ndugu yoyote zaidi yako wewe. Roho yangu leo inafurahi kuona upo katika hali hiyo. Majaribu ambaye namjua mimi ni huyu ambaye mwenye busara, hekima.
Asante sana.
Usijali ndugu yangu, hayo ni mapito tu katika maisha. Nachofurahi ndugu wetu umerudi kama zamani. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Usijali rafiki yangu.
Lakini nimekuja na lingine. Nina surprise yako. Hivi karibuni nitamuoa Zuena.
Nilikuwa naamini hilo jambo lazima ipo siku itatokea. Kwa sababu Zuena kila nikikutana naye ndugu yangu, tuseme sijui mimi ndio nilikuwa na bahati mbaya, ni majaribu, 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 majaribu. Nafurahi sana kuona mpo katika hali hiyo.
Sasa hivi hautopika tena maharage. Yupo mtu wa kupika maharage. Kwa maana yupo mpikaji.
Na imani hata zile majaribu, majaribu zitakuwa zimepungua.